Naam, karibu tena mtazamaji, ambapo wafanyakazi nchini wamelalamikia malipo duni, ushuru mwingi na mazingira mabovu ya kufanyia kazi kwenye mkutano na katibu mkuu wa muungano wa COTU Francis Atwoli leo asubuhi. Wafanyakazi hao waliowakilishwa na viongozi wao wametaka COTU kuwasilisha malalamishi hayo kwa Rais William Ruto kabla ya sikukuu ya Labour Day itakayofanyika tarehe 1 mwezi Mei.
Be rest assured there is sound leadership, leadership that is consultative. We are consulting both employers, government, and everybody. And if there is anything, I will be the first person to know. Na saa hii ninataka kuambia serikali iliyoko ya William kama anafanya vitu yake, lakini ana recognize heads of institutions. Sisi ametu recognize kama an authority on industrial relations matters. That is why hiyo kitu inaitwa SHA, Social Health Authority, ilipoanzishwa nilikuwa ng'ambo, nikapata wameuliza hapa CV yangu na akakataa mtu mwingine asikae, kwa hiyo itachukua pesa mingi ya wafanyikazi Atwoli akae huko, alinde vile nililinda pesa ya NSSF. So we are consulting, and the government that is consulting is a good government. And always I've told you people, na hii msikie propaganda. It's better to have a bad government than not to have one.
Naam, bila shaka mtazamaji, na kwingineko ni kwamba wito